Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Unapoota ndoto hizi, lazima uchukue hatua stahiki mapema kabla ya jambo baya halijatokea kwenye maisha yako. Kuna watu wengi sana wanaota ndoto lakini wanakuwa hawajui maana zake, na wengine hata wakijua maana zake, lakini ule ufuatiliaji wa kutaka kuharibu kila mipango ya adui wanashindwa. Mungu anapokuotesha ndoto anakuwa anataka akuonye, akuokoe, akukomboe au akupe taarifa ambayo itakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Mungu aweza akakupa ndoto kwa ajili tu ya kukufurahisha? Hapana, anakuwa na mafunzo na maelekezo fulani fulani. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 16, anakuambia kwamba Mungu huongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi kitandani tunapojilaza. Ndipo hufunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini watu wengi sana huwa hawasikii, ni mara ya kwanza, ya pili, japokuwa watu wengi hawajali. Sasa leo nataka anza kujali. Unapojali ndoto na kuchukua hatua stahiki, basi unaepuka na mambo mabaya au unapata mambo mazuri ambayo Mungu kwa ajili yako. Ndoto ya kwanza kabisa, ukiota gari la kukusanya taka au gari la kubeba mizigo. Unapoota gari la kukusanya takataka, hii inaonyesha kwamba kuna kitu kwenye maisha yako hakiko vizuri, hakipendezi, au kuna vipindi unavyopitia havipendezi kabisa. Lakini pia inaonyesha unapitia kipindi kigumu, ni ishara ya dhambi, ishara ya uchafu, ishara ya kukata tamaa, ishara ya kukosa thamani, kuwa na aibu, lakini pia kuleta majanga na harufu mbaya kwenye maisha. Ina maana ni rahisi sana kupoteza kazi, kupoteza biashara, kupoteza huduma, na mwingine kuonekana ni mtu wa ovyo kwenye maisha. Kwa unapoota unaona gari la kubeba taka, unaendesha gari la kubeba taka, ina maana kuna vitu Mungu anakuwa anakuonya kwamba umevibeba ambavyo si vizuri, yafaa uviondoe haraka sana kwenye maisha yako. Lakini pia kama umebeba mzigo, ina maana ni ishara ya kupitia kipindi kigumu cha maisha ambapo unabeba majukumu kupita kawaida, au una msongo wa mawazo kupita kawaida, au unapitia ugumu, changamoto kupita kawaida, au unabeba mizigo ya watu wengine kupita kawaida, umebeba majukumu kupita kawaida. Kwa muda mwingine Mungu anakuwa anahitaji utulie, urelax, usiwe na pressure, ondoa kila chochote kisicho kizuri kwenye maisha yako ili Mungu akakubariki. Lakini ndoto ya pili ni ukiota unaendesha baiskeli. Sasa ukiota unaendesha baiskeli itategemea ukiwa umebeba mzigo mzito, hii inamaanisha kwamba kuna majukumu makubwa sana ambayo unayabeba ambayo yanakuzidi nguvu. Una mawazo, una msongo wa mawazo, una maumivu mengi ya mwili, una hofu na mashaka, una wasiwasi, muda mwingine unaogopa hata muda mwingine kupata ajali. Kuna vitu kwenye maisha vinaendelea kwenye maisha yako ambavyo vimekubebesha majukumu, vinakutisha, vinakuumiza, ambavyo Mungu anakuwa anahitaji uviondoe. Inawezekana una hofu, inawezekana una mashaka, inawezekana umebeba majukumu mengi, inawezekana umekosa focus, inawezekana unahisi hofu na mashaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji utulie. Mungu anakuwa anahitaji uondoe kila kitu kisichofaa kwenye maisha yako. Mungu anakuhimiza kwamba kuna vitu umebeba ambavyo vinakuletea matatizo, vinazuia muujiza wako, vinazuia mafanikio yako, ambavyo unatakiwa uviondoe. Lakini pia muda mwingine Mungu anakuonesha kwamba kwenye safari yako ya maisha lazima uwe tayari kubeba majukumu, uwe tayari kubeba msalaba wako na kumfata yeye. Hii inakufundisha kwamba kuna fikra, kuna mawazo, kuna hisia ambazo huenda zinakutawala, zinakuondoa kwenye focus, zinakulemea, zinakubebesha, zinakuletea maumivu. Ndio maana ukiwa umebeba mzigo mzito, muda mwingine umekufunika, huwezi ukaona vizuri, ni ishara muda mwingine ya kuja kupata ajali, muda mwingine ya kuja kukosa mwelekeo, muda mwingine ya kutofika kule unakokwenda kwa sababu mzigo umekuwa mzito. Kwa hiyo hakikisha unapunguza kila kitu ambacho kinakuwa hakifai. Lakini pia unapoota upo kwenye train au unapoota kuota train, labda train unaikosa, Ina maana ukiota treni unaikosa, labda ulikuwa umesubiri treni lakini haijatokea au imekuacha, ina maana ya kupoteza fursa kwenye maisha. Lakini unapoota unasubiri treni, hii inaonyesha kwamba kuna safari unataka kuianzisha, lakini unahitaji kuwa mvumilivu. Lakini unapoota treni zinagongana, ina maana kuna mtu fulani atasababisha migogoro kwenye maisha yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye huduma au chochote unachokifanya, au utaingia kwenye migogoro na mtu fulani. Lakini unapoota treni imekatika, hii ni ishara ya kushindwa kusonga mbele na kupata hasara. Lakini ajali ya treni hii inaonyesha hali ya kukata tamaa, kushindwa, kuumia, lakini pia kushindwa kusonga mbele. Kwa ndoto hizi unapokuwa umeziota, usije ukapuuza. Hakikisha unachukua hatua stahiki, unamwomba Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu peke yako wewe hauwezi. Roho Mtakatifu atakusaidia, ataingia kwenye chanzo cha tatizo, ataondoa kila kikwazo, lakini lazima umwambie na uombe kwa bidii na kuomba Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kufunga, unao uwezo wa kufunga siku 3 masaa 12 au siku 1 masaa 24 au masaa 12. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Hakikisha pia unasoma kitabu cha Hesabu 23:23, lakini pia lazima usome kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.